Alfa Kiangazi nakuja Tuliani kuja kumaliza ubishani wangu mimi na wewe. Alfa Kiangazi, uwezi kumaliza pambano katika raundi na kupiga raundi ya 4. Sina mengi zaidi, nasubiri kazi ionekane tarehe 28 mwezi wa 8. Tuliani tunaingia hapo, udhamini mkubwa kabisa. Na viongozi wangu kama unavyoona mazingira yote na washabiki zangu, niko na wazee na wadau kibao kibao. Na kuahidi uwezo kumaliza pambano, nitakupiga KO moja mbaya sana. Omba bora mara 10 uombe pambano liahirishwe, lakini likitokea usije ukanilaumu, familia yako itanilaumu. Alfa Kiangazi, mimi ndo nakuja kusimamisha ngumi zako. Mimi ndo nakuja kuchukua ushindi ndani ya Tuliani. Alfa Kiangazi, Alfa Kiangazi, Alfa Kiangazi, unajiita Simba, wewe ni mrembo kwangu, uwezi ukafanya jambo lolote kwangu. Na kupiga KO moja mbaya sana. Alfa Kiangazi, jiandae, nakuja kuchukua ushindi nyumbani.
Na kama championi wangu namuelewa kwa kina, sawa. Kuna madhaifu madogo madogo yanakuwa yanatokea kwa sababu hii michezo. Kwenye michezo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Kuna dispense ambazo alikuwa amefeli na ndio maana tumejipanga tena na upya. Lakini kwa sasa ninachokueleza, huyu anayekuja mbele yake hajiangalie. Yaani hajiangalie vizuri kwa sababu tupo kazi kazi na kazi ya mtu lawama. Kwa hiyo huyu amekubali kufanya kazi kama ninavyokuambia, kazi ya mtu lawama. Tushamkabidhi majukumu kwamba kama kufia ulingoni afia ulingoni. Hatupo kwa ajili ya kuchekesha, tupo kwa ajili ya kazi kaka. Huyu Mudi anacheza ngumi sio takribani leo, hakuna mtu asomjua kama ni bondia mzoefu na kweli ngumi Msomali Msomali kweli, haipoi left ya Ilali, left ya Ilali. Sawa kaka, nazidi kukwambia hapa kwetu Malingo Kilema, mwisho wa nyodo ni kifo, na tumchokozi mchokozi mpaka tuchokoze kaka. Siwezi kuongea mengi sana zaidi ya hayo kaka. Mimi nimemaliza, sina cha kuongea sana kuhusu championi.
Kwa jina naitwa Abdul Mwanza, nadhani Kiangazi unanijua. Abdul Mwanza sio mtu masiala, nipo na Mudi wa Ndonga muda mrefu, unajua kabisa na wana Tuliani wanajua tunakuja kufanya nini Tuliani. Kwa hiyo nakuzidishia kabisa, wewe sio Simba, wewe ndege tu poli. Tutakupiga raundi zote kama alivyosema bondi yangu, raundi ya 4. Yaani ukimaliza nitamwambia bondi yangu avue glavu, tuachane na mchezo wa ngumi. Najua kabisa Kiangazi utoboi na kujua vile bado mtoto mdogo sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunakuja Tuliani kuja kufanya kazi, sio ya kitoto, ni kazi kweli kweli. Bila mengi ya kuongea mdogo wangu Kiangazi, wewe unajua sisi kama nani kwako wewe unaelewa kabisa.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri. Tunajaribu tu kurekebisha sehemu na makosa madogo madogo ambayo yamebakia, lakini tuna imani mpaka siku ya mchezo kila kitu kitakuwa kiko sawa. Nafikiri kikubwa tu wakazi wa Tuliani na viunga vyake wajitokeze kwa wingi tarehe 28 siku ya mchezo, waje kuona burudani, kwa sababu unajua ngumi ni burudani kama burudani zingine. Mimi nawasihi tu wafike bila kukosa, hawatojutia viingilio vyao wala muda wao. Wataenjoy kile ambacho kitawaleta kuja kuangalia, pasina shaka wataenjoy. Kikubwa tu tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tuwe na afya njema, basi inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Na kijana wetu Mudi wa Ndonga atarudi na ushindi inshallah. Sina maneno mengi, nafikiri hayo yanatosha. Kikubwa tuombe uzima tu inshallah, Mwenyezi Mungu atufikishe salama.